Tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele limeandika kuhusu kusajili Ulaya, wabelgiji wateta na Baba Samatta Dar es Salaam, akiuzwa tu Simba inasubiri mamilioni yake. Habari picha inamuonyesha mchezaji huyu wa kimataifa Mbwana Samatta. Kichwa cha Tambwe ni noma ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Louis van Gaal naondoka zangu na Christian Bella da live Disemba 31. Mbeya City imevaa ngozi ya Simba ni taarifa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili, kukiwa na ratiba ya ligi kuu England 2015-16 leo Jumatatu Disemba 28, Everton watacheza na Stoke City saa 12 jioni, Watford na Tottenham saa 12 jioni, Manchester United na Chelsea saa 2 na dakika 30 usiku, na Arsenal watacheza na Bournemouth saa 2 na dakika 30 usiku. Na kesho Jumanne Disemba 29, Leicester watacheza na Manchester City saa 4 na dakika 45 usiku. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili wa gazeti la Champion umeandika Mbeya City imevaa ngozi ya Simba, Mingange atoa kali ya mwaka, Azam ya chinja yaipumulia Yanga, Samatta awe kurunzi ya wengi. Na ukurasa wa tatu umeandika Wabelgiji wateta na baba, Mbeya City ikicheza na Yanga lazima red card. Umeshika pabaya ni habari picha hii ikimwonyesha striker wa Yanga Amissi Tambwe akimdhibiti beki wa Mbeya City Tumba Swed katika mchezo wa ligi kuu bara kati ya timu hizo kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam juzi. Stewart awakimbiza Kerry Pluim mikoani, kichwa cha Tambwe ni noma. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Champion umeandika Arsenal ya nasa jembe jipya, Wenger Southampton walipewa mabao ya bure, Van Gaal naondoka zangu. Hili ni gazeti Champion na hizi ndizo taarifa zilizopewa uzito kwenye gazeti hili kwa asubuhi ya leo.
Kwa upande wangu na gazeti la Mwana Sports ukurasa wa mbele linasema Simba yafanya kweli. Ligi kuu England kuna ratiba hapa. Leo Jumatatu muda saa 2:30 usiku watacheza Manchester United dhidi ya Chelsea uwanja wa Old Trafford Manchester. Lakini pia kuna ratiba ya Crystal Palace itacheza na Swansea, Everton itacheza na Stoke City, Watford itacheza na Tottenham, Arsenal itacheza na Bournemouth. Lakini pia kuna habari ya Kaseja mvulia kofia Kamusoko. Kwa kasi hii Amissi Tambwe mtamkoma Diego Freshi. Arsenal yatibua mashabiki wake, Manchester United msikieni Van Gaal. Azam yazidi kuibana Yanga. Na tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Mwanasport, Simba yafanya kweli, Yanga mtaua bendi, Juma Kaseja amvulia kofia Kamusoko, Pluijm anena, Mgosi awaangukia mashabiki Msimbazi. Kwa kasi hii Tambwe mtamkoma, Azam ya ibana Yanga, Sports yazinduka. Katika ukurasa wa tatu kuna habari inayosema bao la Niza la mliza Shabik, Mashali apiga shoka moja mbuyu chini. Diego bado kidogo Yanga. Julio kwa vituko hajambo. Mwantika kapania nyie. Na pia kuna sare ya mchanganya Ker. Tukiingia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Mwanasport, mkono wa mtu ndio habari inavyojieleza.
Na nikiingia katika magazeti yaliyoandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, tunaanza na gazeti Mtanzania Fikra ya Kinifu, ukurasa wake wa mbele limeandika sintofahamu Zanzibar, CCM yajipanga kurudia uchaguzi, CUF wa Goma wataka Maalim Seif atangazwe. Na kuna habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akiongoza kikao cha kamati maalum ya halmashauri kuu ya CCM Zanzibar kilichofanyika ofisi kuu ya CCM Kisiwandui mjini Unguja jana. Kushoto ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan na naibu katibu mkuu CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai. Kuna nukuu inasema, kwanza tumekaa kwa muda mrefu sana leo, yaani jana. Kikao kilianza saa 4 asubuhi hadi 12 jioni na mjadala mkubwa ulikuwa ni maandalizi kwa ajili ya uchaguzi wa marudio. Leticia Nyerere maututi Marekani apumulia mashine, familia yaanza kujipanga. Ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mtanzania. Na askofu ataka mgogoro wa Zanzibar utatuliwe, inapatikana katika ukurasa wa 5. Adele akimbiza chati za Billboard, ni habari katika ukurasa Wa 31. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Magufuli atakiwa kushughulikia Zanzibar, uhaba wa damu wa ikumba Mount Meru, Leticia Nyerere maututi Marekani, na ukurasa wa tatu mbunge waliouza viwanja mabondeni wakamatwe, watu 19 wafariki dunia kwa kipindupindu, na Askofu Kilaini ahimiza uwekezaji katika ndoa. Ukurasa wa nne umeandika sintofahamu Zanzibar, nyumba 257 kuvunjwa mkoani Mwanza. Ukurasa wa tano, askofu ataka mgogoro wa Zanzibar utatuliwe, na Chadema yaweweseka na umea Kinondoni. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mtanzania wenyewe umeandika Mbeya City yampa akili Pluijm, Azam ya peta African Sports yazinduka, Kerry aufia kibarua chake, Bella kufunga mwaka na Kofi da Live, Wenger amtupia lawama mwamuzi. Na habari picha inamuonyesha mchezaji wa Azam FC Didier Kavumbagu akipiga shuti mbele ya kipa wa Kagera Sugar Agaton Anton. Hata hivyo shuti lake halikulenga goli. Azam ilishinda 2-0. Ni taarifa hizi katika ukurasa wa gazeti Mtanzania na habari ambazo zimepewa uzito kwa Jumatatu ya leo.
Kwa upande wangu nina gazeti Zanzibar Leo ukurasa wa mbele, wana CCM jiandaeni kwa uchaguzi wa marejeo NEC yaunga mkono majadiliano yanayoendelea, na habari picha inajieleza makamu mwenyekiti wa CCM Zanzibar ambaye ni rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein akifungua kikao cha kamati maalum ya CCM Zanzibar kilichokutana jana ofisi kuu ya CCM Kisiwandui Zanzibar. Kushoto ni makamu wa pili wa rais Zanzibar Balozi Seif Idi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM na makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Pia kuna habari ya DC afanya maamuzi magumu, viongozi wa dini wahimizwa kuiombea Zanzibar, mama atafutwa kwa kutelekeza mtoto. Pia kuna habari ya TDDA yateketeza bidhaa feki. Na tukiingia ndani katika ukurasa wa pili kuna habari inayosema wana CCM jiandaeni kwa uchaguzi wa marejeo, NEC afanya maamuzi magumu, TDDA yateketeza bidhaa feki za mamilioni, mama atafutwa kwa kutelekeza mtoto hospitali. Na katika habari ya gazeti hili Zanzibar Leo ukurasa wa tatu, UN yaitisha mazungumzo ya amani ya Syria, Rais wa Czech asema wahamiaji ni uvamizi uliopangwa. IS yatishia kuishambulia Israel kwa mara ya kwanza. Pia kuna habari ya Israel yaua Wapalestina wawili, Youla ateuliwa waziri mkuu mpya Guinea, mafuriko makubwa Amerika ya Kusini. Na tukiingia katika ukurasa wa nne wa gazeti hili la Zanzibar Leo kuna habari inayosema amani izingatiwe wakati tukisubiri kura. Na katika ukurasa wa tano kuna maoni yetu, mwaka mpya ukaribishwa kwa kupanga mikakati maisha ya 2016.